Last year, July 2018, he mentioned that Africa will be at the top of India's priorities. India has also gifted cancer treatment radiation therapy machine to the Bugando Medical Center. For the past 1 year, cancer patients have been treated at BMC using this machine. India is Tanzania's largest trading partner for the past many years, and I think we have heard the statistics in the first presentation.
India imeendelea kuwekeza katika nchi ya Tanzania kwa kipindi kirefu na uwekezaji huo umekuwa ukiendelea. Na sisi hapa katika mkoa wa Mwanza tunakaribisha kama sera ya taifa chini ya serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, tunakaribisha wawekezaji na tunafahamu kwamba ni sera yetu pia kama nchi kwamba tunataka uwekezaji ufanyike katika viwanda. Tukiwa na viwanda vingi tutakuwa na nafasi nyingi za kazi au za employment kwa watu wetu, lakini pia tutakuwa na teknolojia, tutakuwa na bidhaa na mfumo wa biashara utaboreka na mzunguko wa fedha utaendelea kuwa mkubwa. Lakini zaidi serikali inataka kwamba wananchi wake waendelee kuwa na maendeleo katika kupata fedha na kupata ajira.
We also are very privileged to be a partner in your development, particularly in the area of capacity building, skill development. We're very happy that last year we were able to send over 500 Tanzanian nationals for education training on Government of India scholarships. We also have very strong links in medical tourism, and there's a lot of potential which we need to cover, and meetings like this would help us to bridge the gap in information. We intend to meet more frequently, we intend to meet more often, and I and my colleague, we are here to answer any of your queries, to give you the level of comfort so that we can take this relationship forward.
Tulitaka ni business linkage. Tulitaka kuunganisha wafanyabiashara wa Tanzania wanaotaka kuwekeza kwenye viwanda, lakini vile vile wanataka services za kutoka India, na vile vile wale wa India ambao wanataka kuwekeza hapa Tanzania. Wale wa Tanzania wanaweza kuungana au wanaweza kupartner na wale ambao tumewaleta kutoka India ili wakafanya biashara pamoja, na wale wa India wanaweza kupartner na Watanzania. Lakini lingine tunataka Watanzania waweze kujifunza namna ya kudili na project kubwa. Nadhani umeona kwenye mabanda kuna ma project makubwa sana. Kama Watanzania hawajaweza kuona kwamba ala, kumbe tunaweza kufanya project kubwa kama hizi, wao watakuwa wanahangaika na project vidogo vidogo. Kwa hiyo lengo tunataka Watanzania nao wapate na hizi kampuni kubwa kama hizi za construction, ili kama ni kujenga ma flyover tufikie mahali makampuni ya Tanzania wanaweza kujenga flyovers kama walivyoziona wa India wanavyojenga. Hayo ndio maudhui makubwa.
They give scholarship to Tanzanian students. For example, if a Tanzanian student is a high performer, you can start with 30% scholarship. But as the student performs in the university, a student can go to a level of being fully funded by the university. Therefore, it is trouble-free for the parent. So that motivates the student to perform. But our interest is not just performance. Our interest is if the student has gone abroad, for example, it is your son or it is your daughter has gone to India, how do you know the student is in class? How do you know your student is performing? How your child is performing? This is the issue. The issue is not going abroad. The issue is the monitoring system we do. For all the students that go through our agency, what we do, we enter a contract between us and the parent and us and the university. That when the student goes to the university, every information of the student, academic and behavioral, is communicated back to the agency. For example, in most of the universities in India have the attendance system, and it is in the database. Therefore, we share the database, the agency and the university. If the student goes into class, the information is shared by the agency.
Na ukungu kwenye mimea mbalimbali. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaweka salama mimea yetu Na mazao yetu kuhakikisha tunafikia kiwango bora kwa kilimo cha viwanda na kuhakikisha tunasapoti vizuri kauli ya Mheshimiwa Rais kwa hizo bora kutoka kampuni ya ITG, na hivyo tunakuwa na dawa aina mbalimbali kuhakikisha tunakuwa salama katika sekta hiyo.